Naam, waligani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, basi hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Baada ya Zuchu pamoja na Simba kuwa pamoja pale Mlimani City, ni kwamba kuna vitu ambavyo vitakuja kutokea hapo baadaye. Kwanza kabisa kwa wale watu ambao hawafahamu ni kwamba alichokifanya Simba kwa ajili ya Zuchu, yani kumpa ukubwa Zuchu, kumpa ukubwa huo, ni kwamba kitu hicho kwa namna moja ama nyingine kinaweza kuleta matatizo, inaweza kuleta matatizo. Lakini pia kwa hasa wale ex zake Simba, nazungumzia Tanasha, nazungumzia Zari, nazungumzia Hamisa Mobetto. Tunaona tayari Zari ameshaanza kulipa kisasi na tunaona ameanza kutoka na mwanaume mwingine anaenda kwa jina la GK Chopa, kitu ambacho kinaonekana kabisa kwamba kwa namna moja ama nyingine ni kwamba Chopa bwana ndi kama ameweza kulipa kisasi kwa Zari the Boss Lady, na anamsaidia kulipa kisasi, na hii inaashiria kabisa kwamba Diamond Platnumz ni kwamba amemfanya Zari amtafute mwanaume mwingine kwa ajili ya kuweza kulipa kisasi. Ni kitu ambacho kinaonekana kabisa dhahiri shahiri kabisa kwamba Zari the Boss Lady ni kwamba kwa namna moja ama nyingine ni kwamba ameweza kumsababishia Zari kuingia katika mawazo na mpaka kumuingiza mtu mwingine katika mahusiano yake, kitu ambacho kinaonekana kabisa kwamba kuja kuleta tatizo. Kuja kuleta tatizo, na tatizo hilo lina base kabisa katika mahusiano. Kwa hiyo sasa Zari tayari ashaanza kulipa kisasi, na kwa namna moja ama nyingine ni kwamba Zari sasa yuko na mahusiano na mtu mwingine. Sasa kwa upande wa Tanasha Donna Oketch ni kwamba inasemekana kwamba naye pia yuko mbioni kulipa kisasi kwa Diamond Platnumz, na hii inaashiria kabisa kwamba Diamond Platnumz kwa namna moja ama nyingine inawezekana kabisa kumkosa Tanasha hivi hivi, kwa sababu tunaambiwa kwamba haya mahaba ndi ni kwamba Tanasha Donna Oketch anajipanga kabisa na kuja kumpiga matukio Diamond Platnumz. Kwanza mtu wa kumpiga matukio yupo, nazungumzia Omah Lay, ambapo tunaona Omah Lay yuko kule nchini Nigeria anaendelea na kazi zake za kimuziki, na inaashiria kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch inawezekana yuko mbioni kuelekea kule nchini Nigeria, au sio? Na kwa namna nyingine inasemekana kwamba Tanasha Donna Oketch yeye amekaa kimya kabisa na wala hana mambo mengi kabisa, au sio? Na tunaona mchumba wake Omah Lay yuko pale Los Angeles, California nchini Marekani, akiwa anaendelea na mambo yake ya kimuziki, au sio? Yuko katika world tour, kama nishakuwekea kabisa kwamba kuna world tour ambayo inakuja kuhappen kipindi cha hivi karibuni, na tunaona kuna miji kibao tu ambapo nishakutajia, au sio? Ni kwamba atakichafua huko nchini Marekani, au sio? Na tunaona huko Marekani ana show za kutosha. Kwa hiyo ni kwamba anasubiriwa kwa hamu kwa namna moja ama nyingine kurejea bwana pale 254. Sasa basi ni kwamba inasemekana kwamba alichokifanya Diamond Platnumz ni kwamba itamfanya Tanasha Donna Oketch aweze kutafuta namna naye pia kuweza kulipiza kisasi, kwa sababu unajua lile jambo lilitokea jana ilikuwa sio jambo dogo kabisa kwa namna moja ama nyingine, na hii inawezekana kabisa kuleta matatizo, au sio? Na pia inawezekana kuleta competition za hapa na pale. Sasa basi ni kwamba Tanasha Donna Oketch yeye amekaa kimya na wala hajazungumza chochote, japo timu Zari wanasema kwamba Tanasha ameumia, au sio? Ameumia kuona kwamba Diamond yuko pamoja na Zuchu. Lakini pia tunaona kabisa kwamba kwa namna moja ama nyingine ni kwamba Diamond Platnumz anatengeneza chuki ambayo kwa jinsi inavyoonekana ni kwamba hatokuja kusamehewa kabisa, au sio? Labda sijui afanyeje, kwa sababu kwa jinsi inavyoonekana kabisa ni kwamba yeye mwenyewe kwanza anatengeneza uhasama kati yake pamoja na Tanasha. Kwanza kabisa amefuta posti ya mwanae pale Instagram, posti hiyo ya birthday, na hii inaashiria kabisa kwamba Pengine ni kwamba kisasi kinaendelea kama kawaida, au sio? Kwa sababu kwa namna moja ama nyingine ni kwamba kwanza alimposti bila caption, afu cha pili leo ameonekana kufuta hiyo post. Lakini ngoja nikukumbushe tu kwamba last year kwenye msimu wa mahaba ndindindi Februari 14 mwaka jana, tunaona Diamond Platnumz aliweza kumwacha Tanasha na kusema kwamba yeye yuko single. Yani siku ya tarehe 15 alijitangaza kwamba yeye yuko single na wala hayupo katika mahusiano. Kwa unaona kabisa kwamba Diamond ifikapo tarehe 14 kuna matukio fulani hivi ambayo huwa anayafanya ambayo sio mazuri, na pia inaonekana kabisa kwamba Diamond hajaanza jana wala juzi. Na pia kama unakumbuka vizuri Februari 14 mwaka 2018, tunakumbuka Zari naye pia aliweza kuposti ua jeusi. Maana yake ni kwamba penzi lake pamoja na Simba ndipo lilipokomea. Kwa hiyo basi ni kwamba sasa hivi ni kwamba Simba ni kwamba kila inapofika tarehe 14 kuna jambo fulani baya na kuwa kilifanya. Na tunaona jana aliweza kuwa na Zuchu, kitu ambacho watu wengi hawakutarajia. Zuchu ambaye tunajua ni msanii wake na ni msanii chipukizi ambaye ndio anachipukia katika game ya muziki wa kizazi kipya. Kuwa na mahusiano na bosi wake ni kitu ambacho hata pia mashabiki wameonekana kuhoji na kusema kwamba hawaendani. Kwa hiyo jambo analolifanya Simba ni kupiga tu matukio tu, yani kama kuwaumiza roho, kuwaumiza roho max zake na kuwafanya kwamba wasifanye, yani wasijue la kufanya. Na mwisho yote mtu atahate tu jinsi mambo yanavyozidi kwenda, na baada ya hapo maana yake ni kwamba tutaona kisasi kitakavyokuja kulipa. Na baada tu ya hiyo show, hizo show kule nchini Marekani, show za Omah Lay, ni kwamba inawezekana kabisa akaelekea pale nchini Kenya na mwisho wa siku wakaweza kuwa pamoja, kwa sababu tunaona tayari ashaji connect na mashabiki wa Tanasha Omah Lay, na baada ya kujiunganisha na mashabiki wa Tanasha, maana yake ni kwamba tayari hapa East Africa ana mashabiki wa kutosha. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kuna kisasi ambacho Tanasha atakilipa, atamlipa Simba. Wewe una maoni gani kuhusiana na hili? Je, unahisi Tanasha atafanya nini? Lakini tayari tunaona mwenzake Zari tayari ashavuta kijana mdogo pale, wanasema ni mdogo kiumri, anamzidi umri, lakini pia tunaambiwa kwamba Chopa bwana yuko pale kwa ajili ya kupiga matukio Diamond. Sasa Tanasha atafanya nini? Tukutane katika habari ijayo ndani ya Mtoto Media. Kama ni mara yako ya kwanza, basi hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, lakini comment.